Nitumie nafasi hii kwanza kabisa niungane na mwenyekiti wa KAKU kuwapa pole wananchi wa Kahama. Si muda mrefu mimi pamoja na viongozi mbalimbali na Watanzania mbalimbali tulifika hapa Kahama, tukaenda Ushetu kumwaga mwenzetu kakaangu Comrade Engineer John Kwandikwa ambaye ametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Tunaendelea kuwapa pole wanakahama kwa kuondokewa na kipenzi chetu. Hayati Kwandikwa kakangu alikuwa ni rafiki yangu sana, na bungeni mimi kiti ninachokaa yeye alikuwa anakaa kulia kwangu, na siku zote yeye rozari ilikuwa haitoki shingoni kwake. Alikuwa ni mcha Mungu sana. Hata wakati ambako nilikuwa na majukumu mengi mle bungeni, kuna kanisa dogo huwa tunatenga muda kwenda kusali. Yeye alikuwa ananishika mkono anasema, nusu saa sio nyingi, twende tukamshukuru Mungu alafu tuendelee na majukumu. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu awe naye huko mbinguni. Baada ya utangulizi huo, hotuba tumetoa kule wakati tunazindua studio, tumekuja hapa kusherehekea siku ya leo ya kihistoria hapa Kahama ya kufungua redio ya kisasa. Mimi naita redio ya kimataifa kwa viwango nilivyoona uwekezaji ule, teknolojia, nasema redio ya kimataifa Gold FM, nasema ni sauti ya dhahabu, si ndio? Tumekuja hapa kusherehekea uzinduzi wake, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa sehemu ya nyinyi katika hafla hii. Asanteni sana tena kwa heshima hii. Na kabla sijasahau, kwa sababu mimi ni waziri mwenye dhamana ya burudani kwa maana ya sanaa, kijana mwenzangu hapa ameimba wimbo wa kizalendo sana, naona wote tukafurahi, na mimi pale nilipokuwa nimekaa nikaanza kucheza. Kwa kweli nitakupa zawadi, nilikutunza pale lakini nitakuongezea ka 50,000. Umetumia sanaa vizuri. Lazima tujivunie nchi yetu na lazima tuinadi na kuiweka mbele nchi yetu. Lazima uzalendo uwe mbele kabla ya vitu vingine. Kwa hiyo nitakapomaliza hapa nitakuongezea 50,000 nikupongeze kwa uzalendo wako na kuliweka taifa mbele. Ndugu zangu, hotuba yangu haitakuwa ndefu, lakini kama nilivyosema nimefurahi sana. Na Kahama, wengine mnaweza mkadhani mimi ni mgeni, lakini mimi ni mwenyeji kuliko mnavyodhani. Kikazi nimekuja mara nyingi. Kakangu Mheshimiwa DC Kiswaga tumefanya kazi wote akiwa kule Bariadi, na nimefurahi kumwona amekuja hapa Kahama, ni chapakazi. Naamini mtampa ushirikiano, na Mheshimiwa Rais nakupongeza kwa kuendelea kuamini. Naamini ulipo wewe na Mheshimiwa Rais yupo, na kupongeza sana, tutaendelea kupa ushirikiano kuhakikisha malengo mliojiwekea katika kutekeleza ilani hapa Shinyanga, hapa Kahama yanaenda vizuri. Lakini pia kakangu mwenyekiti wa chama mkoa Comrade Mabala, ni kaka nimemfahamu muda mrefu. Nilikuwa nikija ziara hapa nikiwa naibu waziri kilimo, nikiwa waziri wa viwanda na biashara. Kwa kweli kwenye kusimamia ilani kwenye yale maeneo ambayo nilikuwa nimepangiwa, umekuwa kaka mzuri na nipa ushirikiano na kushukuru sana, na nimefurahi jioni ya leo tumekuwa wote hapa. Asante sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo hapa Kahama ukiondoa majukumu ya kikazi, lakini ni ujombani, ni kwa mama zangu wadogo na mama wakubwa. Kule Karagwe ninakotoka ni nyumbani kwa baba, lakini nikija huku wanakuja na deka kwa wajomba na mama zangu. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana, msiwe na wasiwasi, tuko pamoja. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo mahususi ambayo amenipatia juu ya majukumu ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama tulivyoinadi mwaka jana, mwaka 2020. Katika maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais amenipatia, lipo swala la kuhakikisha kunakuwa kuna usikivu mzuri wa redio kote nchini, wilaya zote. Kwa hiyo nilivyokuja hapa, ndugu zangu wa Gold FM, mmenisaidia katika kibarua changu na washukuruni. Haya ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo pamoja na kunishukuru kwamba nimekuja kuwa mgeni rasmi, lakini na mimi niwashukuru kwa kunisaidia kutekeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais ameniagiza. Na mimi katika hili, kwenye risala shemeji yangu mkurugenzi ametaja swala la leseni, nimpongeze Injinia Mihayo, umeshaliweka sawa. Usingeliweka sawa ningekuweka sawa. Na nikupongeze, nimefurahi kuona unapongezwa, unafanya kazi nzuri kusimamia eneo lako la kanda ya Ziwa, na pongezi hizi nitazifikisha kwa pacha wangu Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Endelea kuchapa kazi kuhudumia wananchi kama wanavyokupongeza hapa. Kwa hiyo kwenye swala la kuomba leseni muweze kusikika maeneo mengine ambayo mnataka kusikika, hilo ni wajibu wetu serikali kuwahudumia nyinyi, ni haki yenu na sisi tunataka mfanye hivyo. Kwa hiyo naamini Injinia Mihayo utalisimamia kikamilifu, na utaratibu unavyoenda, TCRA wakishafanya mchakato wote zinakuja mezani kwangu Waziri wa Habari, kwa sababu ni masuala ya maudhui. Kwa hiyo nilifurahi Julai 5 ambayo umeitaja, nilivyoona Gold FM wanaomba kibali, niliweka wino kwa furaha kabisa, kwa sababu kakangu Cherehani alikuwa ameshaniambia mipango hii. Kwa hiyo hongereni sana, na serikali itaendelea kuwa nanyi kuhakikisha malengo mliojiwekea yanafanikiwa. Na nimefurahi sana, ukiachana na uwekezaji mkubwa ambao umefanyika, teknolojia kubwa ambayo mmeitumia na kuwa na redio ya kisasa kabisa. Nimetembea studio nyingi nchini, Gold FM uwekezaji wenu ni mkubwa na wa kisasa na mmeanza vizuri. Hata timu ya wafanyakazi unaona kwa kweli kama ni recruitment, imefanya recruitment nzuri. Hongereni vijana, mna weledi mkubwa. Msaidie mkurugenzi pamoja na mwenyekiti ili muweze kufanya vizuri. Redio ikifanya vizuri na nyinyi mnafanya vizuri, kwa sababu mnatengeneza mazingira ya kuweza kuboresha maisha yenu. Hapa mkurugenzi ametaja wafanyakazi 12, lakini mimi nikiangalia ile direct, hiyo ni direct employment. Indirect, maana vijana hawa wakiwa pale wataagiza chakula mchana au chai asubuhi, mchana, jioni, wanaenda kwenye mgahawa. Yule wanaonunua chakula kwenye mgahawa ni sehemu ya, yani redio imemsaidia yeye kufanya biashara. Kwa hiyo ukiviunganisha vyote, kwa kweli jambo ambalo mmelifanya Gold FM ni kubwa, ajira ambazo mmezitengeneza. Sisi serikali tunawajibika kuhakikisha tunazilinda kwa kuwawekea mazingira mazuri ya kufanya vizuri. Asanteni sana kwa hili. Ndugu yangu Cherehani, ninakupongeza sana, uwezo wako na weledi wako na ufahamu. Na kama ulivyosema, wakati unakuja kutafuta soko la tumbaku uliambatana na rafiki yangu ambaye ametangulia mbele ya haki, Mheshimiwa Kwandikwa, na mambo ya Mungu, Mungu aliyemleta hapa duniani akaamua kumchukua, na kwa mapenzi yake Nitumie nafasi hii kupongeza sana kwa hatua ambayo umefikia katika taratibu za chama chetu, na nikutakie kila laheri kwa hatua zinazofuata, lakini naamini Mwenyezi Mungu ataendelea kusimama na wewe. Na mchakato utakapokamilika, na mimi nitakuja Ushetu kuhakikisha tunainadi sera nzuri za Chama cha Mapinduzi ili kura zote za Ushetu ziende kwa Chama cha Mapinduzi. Chini ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, jembe letu kakaangu Mabala, ninaamini hilo tutalifanikisha. Lakini nitumie nafasi kuwaletea salamu za mzee wangu Mheshimiwa Kishimba. Naamini katika watu ambao walimpa jina la profesa, ukimuuliza, mimi ni mmojawapo. Nilikuwa naye nikiwa waziri wa viwanda na biashara kwenye kamati iliyokuwa inanisimamia ya viwanda na biashara. Lakini pia nimekuwa nikienda kwa mzee Kishimba kupata ushauri mbalimbali. Tukaanza kumuita profesa. Yule mzee ana madini kichwani. Yaani hata sisi ambao tumeenda kwenye vishule vingapi unaanza kujiuliza hivi nimesoma nini baada ya kukaa na Profesa Kishimba. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani wenzangu, kama ni jembe mbunge mnaye, na mkishikamana naye na kwa namna ambavyo wanakahama mnachapa kazi. Hapa Kahama huwezi kuja kufundisha watu kufanya kazi. Sana sana ni kuwawekea mazingira wafanikiwe, kwa sababu ni wachapa kazi. Mbunge ni mchapa kazi. Kule bungeni tunamtegemea sana kwa sababu yeye anafikiria nje ya box. Sisi kwa sababu ya training ya kisomi unakuwa unafikiria ndani ya box, lakini yeye anafikiria nje ya box. Kwa hiyo huwa ni mzee ambaye tunamheshimu sana, tunampenda, na wanakahama mjivunie kuwa na mzee wetu Profesa Kishimba. Kama isingekuwa ni majukumu ya kibunge tungekuwa naye hapa, lakini nimemwambia Profesa Kishimba, nikaambia wewe endelea na bunge, nikifika nitawafikisha salamu zako kwa wanakahama. Kwa hiyo naomba mpokee salamu na upendo wa Mheshimiwa Profesa Kishimba. Ndugu zangu wanakahama, kama alivyosema mwenyekiti wetu wa chama mkoa Mheshimiwa DC Kiswaga, niungane nao, na hili nimelisikia hata kwa dasi wakati tunajadiliana, na hii imenipa uhakika kwamba Kahama kwenye upande wa serikali na uongozi iko kwenye mikono salama, kwa sababu dira mlionayo ni dira sahihi. Kahama ukiangalia katika mikoa yetu sita ya kanda ya Ziwa, kweli inaweza ikawa ni habu la biashara kwa mikoa yote hii. Na jambo hili Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kipindi kile akiwa makamu wa rais, mwenyekiti wetu wa chama, unakumbuka tulikuja manaibu kadhaa, alikuwepo pia marehemu Mheshimiwa Kwandikwa, Mheshimiwa Aweso sasa hivi waziri wa maji, na mimi kipindi hicho nikiwa naibu waziri wa kilimo. Kwenye dakika chache ambazo tulipewa pale uwanjani, nilisema ukiangalia jiografia ya kanda ya Ziwa ilivyo na position ya Kahama, kuwa na soko la kimataifa la mazao, yani kama tumechelewa hivi. Na nipongeze ile industrial park ambayo iko hapa Kahama, ni mfano wa kuigwa, ongeleni. Miundombinu ambayo inajengwa, SGR ya kutoka Mwanza kuja Isaka na baadaye kutuunganisha na Rwanda itapita maeneo haya. Kwa hiyo ni vizuri mipango hii mizuri ambayo mnayo mkaamini kwamba ni mipango sahihi kupitia RCC, wekeni vipaumbele hivi vije bungeni ili tuweze kuvisimamia vyema. Lakini naiona Kahama ya kesho ikiwa ni Kahama ambayo ni mji mkubwa kuliko hata miji mingine ambayo iko jirani, siwezi kuisema kwa sababu kote ni nyumbani. Yaani naiona Kahama ikikua kwa kasi kuliko miji mingine ambayo ni jirani jirani. Kwa hiyo ninafurahi kuona uwekezaji kama huu ambao tunafungua leo umeenda eneo sahihi, na swala la kuwekeza kwenye television kwa ajili ya kutoa huduma ya taswira hii ambayo tunaijadili Mkiweza anzeni mapema ili mje kuwa pioneer huko mbele ya safari Kahama itakapokuwa kubwa. Na mkihitaji msaada tuambieni. Sisi tupo ofisini pale, hayo ndio mambo tunasimamia. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ni wizara pacha, tunashirikiana kwa karibu sana. Ukisema jambo la Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari hapa ni kama Mheshimiwa Dr. Ndungulile yuko hapa, nalichukua na tunalifanyia kazi hapo hapo. Similarly na yeye akiwa kwenye maeneo yake ya kazi, akisikia jambo ambalo linahusu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, analichukua ili tuweze kusonga mbele kwa kasi. Kwa ndugu zangu, pamoja na kusherehekea kufungua kwa redio, mimi niendelee kuwa encourage hata swala la television, angalieni. Na serikali inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunapitia kanuni mbalimbali ili kufanya sekta ya utangazaji iwe ya gharama nafuu na tupunguze gharama zisizokuwa na sababu. Vijana, nadhani mnajua teknolojia, nadhani mnaita simulcasting. Yaani unakuwa studio, lakini ile studio unaweza ukalinki na chombo kingine cha habari. Kulikuwa kuna tozo kipindi cha nyuma, lakini muda si mrefu jana nilisaini barua kwenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali, tunataka hizo tozo tuziondoe. Tunataka redio kama tuliyozindua Gold FM, mkiamua kulinki labda na redio iko Njombe au iko wapi kwenye maudhui, ili muweze kupata reach kubwa. Serikali sisi hatuwachaji chochote, sana sana ni nyinyi wawili kuongea, mkielewana endeleeni, hakuna atakayewasumbua. Lakini pia kulikuwa kuna tozo ukiwa studio ukatransfer maudhui ya studio kwenda mtandaoni, kulikuwa kuna tozo, tunaondoa. Wewe ukitaka kila kitu peleka kwenye mtandao. Hiyo ndio serikali inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tukisema tunaweka mazingira rafiki ya kufanya biashara hata kwenye sekta ya habari na utangazaji, jambo hilo tunalisimamia kwa nguvu zote. Mkurugenzi, umezungumzia tozo ambazo tunaleta za vyombo vya habari kuchangia kwenye miziki ya wasanii ambayo mnapiga kwenye studio, lakini ningependa nikwambie usiogope, ni kagharama kadogo. Na hiyo kanuni ni moja ya kanuni ambazo tunazipitia na nitaisaini siku au wiki za karibuni. Nilikuwa napiga hesabu hapo wakati unasoma risala. Ukiangalia kwa mapendekezo yaliyopo sasa ambayo tumeshirikisha wadau na naamini na nyinyi mmekuwa mkifuatilia, mmeshiriki. Huo mchango kwa wasanii, miziki yote unayoipiga, piga yote miziki ambayo mnapiga, nilikuwa naangalia ni sawa na 62,500 kwa mwezi. Kweli yako katakushinda dada. Yaani haka sio kwamba kanakuja serikalini, kanaenda kwa hao wasanii walioimba hizo nyimbo kama mchango wa kazi yao, ili wenye vyombo vya habari watumie huduma ya sanaa. Lakini hata watoto wetu ambao wameamua kujiajiri, kama huyu tusingemtunza aliyeimba hapa, ina maana maisha yake yakoje? Kwa hiyo hata hao ambao wanatunga nyimbo, wanaenda studio, wanaandaa mashairi, wanalipia gharama za kurekodi, hako kamchango ndiko kanaenda kwao moja kwa moja. Sisi serikali ni wakala wa kuwakusanyia alafu na kuwapa gawio. Na mwaka huu mwishoni mirahaba itatolewa kwa wasanii, na tunaweka jitihada kubwa ya kuhakikisha tunawasaidia kukusanya kwa niaba ili angalau wanapata chochote. Kwa hiyo ukiangalia unachokiogopa ni hiyo 62,500 kwa mwezi, lakini unapiga miziki yote unayotaka. Kwa hiyo utakaangalia, naamini kwa vile tunaangalia mambo makubwa, tunazungumzia kuweka mazingira rafiki na gharama nyingi, tumeondoa maeneo mengi, naamini tutaenda vizuri. Kwa hiyo ningependa kuondoa wasiwasi kwenye hilo eneo. Kama nilivyosema, Hotuba tulishatoa na tukaenda studio kwa ajili ya interview. Niwashukuru sana. Hapa nitaka tu kupongeza na kuwashukuru wote ambao mmeungana nasi katika kufanya uzinduzi huu. Uwepo wenu hapa ni ishara ya upendo na mahusiano mazuri ambayo yapo kati ya wenye redio na jamii. Nawapongeza sana kwa jambo hili, limenifurahisha sana. Lakini nitumie nafasi hii niungane na mkurugenzi na timu ya Gold FM kuwashukuru sana wadhamini kwa kuwezesha jambo hili, na mimi naona ni mwanzo mzuri, na nimegundua hapa Kahama mna staili nzuri inaitwa win-win. Yaani unadhamini tukio lakini tukio linakupa platform ya kujitangaza. Nimeona kila mmoja akija hapa anataja huduma yake, wengine wanatoa na namba za simu. Safi sana. Hiyo ndiyo strategy nzuri ya marketing kwamba scratch my back, I scratch yours. Na wote mnasonga mbele. Na wadhamini hawa wote ambao wamekuja hapa na waliotajwa kwenye upande wa redio, hao ndio watakuwa wanaleta matangazo